J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel.
Ndoto ya wanasimba wengi ni kuiona Simba inafuzu kutoka hatua ya robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali. Jina la Mwakarobo limewaandama kiasi kwamba ambacho mpaka inafika kipindi mnashindwa kuzungumza chochote wanasimba. Msimu huu kwa namna ambavyo naiona Simba yako, unaipa asilimia ngapi kwenda nusu fainali?
Yaani kuna kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa bahati. Unajua tangu ameingia msemaji Ahmed Ally, Simba tumekuwa tuna bahati mbaya naye. Yaani ni msemaji ambaye mwenye kusemea timu kubwa lakini hana mafanikio. Mpiga kelele tu Instagram. Mtafuta comment na like Instagram, lakini hana mafanikio. Ana ngao ya hisani sijui moja, sijui mbili, kibe moja. Ana ngao ya hisani ndio mafanikio alionayo, kibegi, WhatsApp channel ndio mafanikio yake. Simba tutateseka paka msemaji aachie ngazi. Brother, kuna kitu kinaitwa bahati. Kuna wanaume tunaelewana, kuna demu unaweza ukaenda ukapiga, ukaamka asubuhi michongo yote imefeli, demu ana gundu. Na kuna demu unaweza ukawa naye mambo yako yananyoka. Ndio mfano wa Simba na Ahmed Ally. Ahmed Ally ana gundu. Robo nusu finali hatuingii. Ana gundu yule. Wewe itunze hii clip utakuja kuniambia. Robo finali. Waarabu walivyo wameanzia ugenini, wanaanzia nyumbani, wakishinda ugenini hawachezi. Kwani Yanga katolewaje hapo na SM Alger? Alicheza. Sasa alikuwa anaanguka anguka tu muda wote. Yaani wale wakianzia home wakishinda umekwisha. Umekwisha. Kwa hiyo wanaanzia kule wanaenda kutafuta magoli. Si wako home, wanatafuta magoli, wakija kwa Mkapa hapa. Yale aliwakuta Yanga ndo anatukutana sisi, watu hawachezi. Muda wote mtu hata upepo ukipishana naye hivi mtu kaanguka. Gundu lile lile linakuja ku apply. Bwana Ali Kamwe ana mafanikio, ana vikombe, ana medali ya kafu. Ana success kijana watu, nyota inang'aa. Na hata ukimwangalia hana roho mbaya, ana moyo safi kabisa Ally Kamwe. Huyu mwenye roho mbaya huyu Ahmed Ally na gundu lake hatofika kokote na ile timu. Mimi nakwambia. Labda waamue waseme sasa wewe tumechoka na gundu lako, ngoja tubadilishe wafanyakazi. Haki ya Mungu Simba inatoboa. Lakini robo finali hii hatutoboi. Nisikilize. Kwa sababu Al Masry ni timu ambayo inafungika na inafunga. Sasa ukiona timu ambayo inafungika na inafunga, ina maana sio hapa kibasi hao. Hao ni washambuliaji. Na Simba hatuna washambuliaji. Ukiona timu anaongoza magoli ni kiungo, hiyo timu haina washambuliaji.
Wapo Ateba na Mukwala.
So washambuliaji sasa wale, ina maana timu yenye washambuliaji lazima forward aongoze kwa magoli. Nakupa mfano Yanga, Singida Black Stars. Matopu wa magoli ni washambuliaji wa mbele. Lakini ukiangalia Simba, washambuliaji wetu ni Mukwala na Ateba. Ateba hadi mechi ya Bijimani CRB anashinda kwa penalti. Sasa wazani kule CAF kuna mambo hayo. Hakuna mechi ambayo Simba alishinda goli 4, anafikaje nani nusu finali? Hii shirikisho toka imeanza, mechi gani ameshinda goli 4? 1 2 1, 1 2 bila, 1 1 bila. Sasa unaendaje nusu finali kwa magoli hayo? Wakati kuna wenzako wakikamata mtu, mama we, wanamshenyenta goli 7 goli 6, hadi unasema bana, huku tunakwenda pa moto. Sasa unaambia timu yule anaenda kumfunga Al Masry kwa Kimwarabu. Hakuna timu ya Tanzania ishaenda kupata matokeo Misri. Utasikia Zamalek miaka ya 90, mimi sikuwepo. Msetea habari za Zamalek hapa, mimi sikuwepo enzi hizo. Tunataka sasa hivi sijaona. Sasa unaleteaje? Hamsani lawama ya nini wakati wachezaji kwanza ni wana viwango vidogo, wengine ndio robo finali za kwanza zile wanaenda kushiriki. Jean Charles wao amecheza lini robo finali ya mashindano ya CAF lini? Ateba amecheza lini? Mukwala amecheza lini? Wachezaji wadogo wale wanakusaidiaje? Haya, ukianza labda tuanze kidogo kidogo. Labda Mpanzu historia yake sina vizuri, lakini sidhani hata kama na hiyo nani yake si vita kama walifika huko. Haya, tuachane na Mpanzu, sina rekodi yake.
Kalamu Chalabu. Haya, unakuja Abdurazak Hamza, ndio kikosi cha Simba hicho. Kagoma, Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wamecheza, lakini wamechoka, ni wazee. Heka heka waziwezi. Unamwona Ibrahim Diaz alichomfanya Mohamed Hussein timu ya taifa. Kila mmoja alikiona. Haya, unapanda kati, Fabrice Luamba Ngoma ni mzoefu kidogo. Amekichafua kichafua. Ukikata ule mstari wa Fabrice Luamba Ngoma kwenda kule wote underground. Sasa unasemaje unaenda kutoboa? Ni ngumu. Jumlisha gundu la msemaji.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kuelekea kwenye huu mchezo Simba ni underdog kwa Al Masry.
Yaani iko hivi. Na kama ni kuna under na upper. Na kama ni upper god, upper dog. Kuna under na upper. Kama ni upper dog, basi ni dogi ambayo yuko juu ya mti. Upper dog lakini yuko juu ya mti. Muda wote anaanguka. Yaani mimi nakwambia Al Masry hana cha kupoteza. Na hiyo mechi tutarudi tumeinamisha vichwa chini wana Simba walioenda kule. I swear. Na kitu kingine kilichonifurahisha zaidi, sijaona shabiki alosafiri. Hii klabu hii. Sijaona shabiki.
Hivi ikoje Simba au hamna uwezo?
Yule mlezi wetu msemaji Square yule. Maana Simba tuna wasemaji wawili. Tuna Ahmed Ally, tuna Azim Dewji. Azim Dewji alisema shabiki wa Simba atoe 500,000 kwenda. Na mimi nikawaambia mashabiki wa Simba wana njaa. Hakuna shabiki wa Simba mwenye uwezo wa kutoa 500,000 aende kule. Yaani hao mashabiki ambao tunawaita sisi mashabiki wenye mvuto, wote wanaswaumu. Hakuna mwenye hela mwenye uwezo wa kulipa 500,000. Nani? Nani mwenye uwezo?
Yanga anaweza.
Yanga si mashabiki wenye hela. Hata Yanga angekuwa anaenda huko mwenye ningelipa na hela. Lakini mimi siwezi kulipa kwenda kwa Simba shirikisho. Siwezi kwenda. Kwa hiyo mimi vitu vya ndege sio ndio vitu vyangu, vitu vya kupaa kaka. Wao walizoea. Wale mashabiki hawana watu. Mimi nina watu. Na watu wako USA huko, nasema jamani, matajiri, nataka niende, labda nataka niende Misri na ndege 500,000 anatoa mtu mmoja. Yaani 500,000 anatoa mtu huyu. Dola 100 ngapi? Dola 200 hiyo. Mtu mmoja. Ni hela ambazo napokeaga mimi kila mwezi za vocha.
Au wakopesha wana Simba wenzako?
Wakubali, waniombe, nitawasaidia. Tawakopesha waende. Wakinifuata Mchome tusaidie, na wasaidia mashabiki wa Simba kuwapa nauli ya kwenda Misri. Kwa nini wanyime? So amenikopesha, lakini mkitoka Misri mnarudisha hela yangu. Nani? Mara mwisho kupanda ndege shabiki wa Simba walipanda ndege kwenye mechi ya Taifa Stars. Kisugu tena hivyo serikali yani alilia sana hiyo siku. Aliomba sijawahi kupanda ndege. Jamani ndo mara yangu ya kwanza. Ndo akapelekwa na serikali. Ashaye kutoa hela yake. Sisi hao tunalipa ndege, tunaenda Mwanza, unaenda
Kali
mimi ndio shabiki wa kwa
shabiki wa kwanza Simba kupanda ndege.
vitu vyangu hivyo. Yaani wangesema hivi Mchome twende. Kama wangeniomba Mchome twende, mimi 500,000 hela ndogo sana. Ningetoa nikaenda. Mimi sina visa. Hawanitaki. Shabiki mwenye uwezo wa kulipa tiketi ya ndege ni mimi. Sasa hawanitaki. Wanachagua watu wao, watu wao wana njaa sasa. Wameenda, timu imeenda wenyewe, wachezaji na viongozi wakiwa hamna shabiki aliyekanyaga Misri. Labda waje wanikopeshe hela, nitawakopesha, nitawapa. Hali ngumu kaka, kwa sababu kwanza unalipa hela, alafu mnaenda kule mnapigwa. Yaani oya 500,000 unaona kama milioni 20. Yaani ndio umetoa 500,000 yako kuifuata timu, alafu mmepigwa. Oya 500,000 unaona kama milioni 20 kaka. Hela nyingi sana.
Sawa Mchome, neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanakutazama unawaambia nini?
Niwaambie tu kitu kimoja. Jamani, kushabikia timu ni gharama, sio mdomo. Msikalie kutusema, kutusema, kutusema. Oh, mimi mwana Simba. Simba inasafiri, toa 500,000 uende. Yanga ilikuwa inaenda South Africa pale. Mashabiki walihitajika wajikatie tiketi, walijikatia. Hadi serikali ilivyotoa mabasi ndio wakarudishiwa hela zao. Basi lilijaa, walitoa 600,000. Sasa wewe Simba 500,000 tu tena unaenda na ndege. Hawana hela, hali ngumu kaka. Lakini pia klabu haisupport mashabiki. Kwa sababu kama klabu ingekuwa na support mashabiki, ingewatafutia wadhamini. Wakaenda wamevaa t-shirt zao. Si wapo tu wadhamini wengi wangeweza kujitolea. CRDB, NMB, Wengine wamevaa t-shirt zao wakawakilisha huko.
Hivi Simba hamna iftari eh?
Iftari hatufungi sisi. We gari lenyewe la Mangungu leo. Kwanza ile Simba haina usawa wallahi, tena ile swala lizungumze. Yaani Try Again anaendesha Maybach. May ya bilioni 1 B1 kama 0.23 hivi. B1.3 approximation. Afu Mangungu anaendesha gari la so najiuliza huyu mwenyekiti, huyu mjumbe, inakuwaje mjumbe ana maisha mengi mazuri kuliko mwenyekiti? Unajua sasa hapo elimu inahitajika. Unajua msomi anaweza kukutafuna wewe bila wewe kujijua. Wale ni wasomi wajumbe. Wajumbe wanaendesha mandinga bro. Yaani kuna umeona gari ya CPA Masudi. CPA Masudi mjumbe wa bodi. Ameshuka na ndinga, ila Mangungu mwanangu kama mashine ya kusagia mahindi. Mwenyekiti wetu Allah yake ya Mungu anatia huruma sana Mangungu. Au tumchangie Mangungu, hali ngumu. Kwa sababu yale malocation. Angalia Karia kaingia na mnyama. Mwangalie Engineer Hersi kaingia na mnyama. Mwangalie Try Again kafisadi mwanangu, ile gari aliyoingia nayo. Magari ya mafisadi yale. Maybach babaki. Gari ya Bina Ushe. Zile ni gari wanavimba nazo akina Diamond. Muuni kaingia nayo Taifa. Mwangalie sasa Mangungu. Mungu wangu. Anastati anasikiliza. Yaani kwa kweli dunia iko sawa. Dunia iko sawa. Mimi niwaambie tu ndugu zangu, tuendelee kuungana mkono, tuko pamoja.
Asante sana MCHOME.
Pamoja sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.